Tunafahamu kwamba Septemba mara kadhaa na kwa nyakati tofauti wanafunzi wa darasa la saba wanakuwa wakihitimu masomo yao ya elimu ya shule ya msingi. Sasa niseme hii ni September to remember kwa sababu walimu wachache wametiwa mbaroni wakidaiwa kufanyisha wanafunzi wa sekondari mitihani ya darasa la saba. Na hii iko vipi na imetokea wapi? Haswa kabisa imetokea katika jiji letu la Mwanza, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia walimu wanne kwa tuhuma za kuwafanyisha mitihani ya darasa la saba wanafunzi watatu wa sekondari katika shule ya msingi Igurumuki wilayani Sengerema mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari leo Ijumaa Septemba 22, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewataja walimu hao wanaoshikiliwa ni mwalimu wa shule ya sekondari Sima wilayani humo na msimamizi mkuu wa mtihani katika shule ya msingi Igurumuki Michael Sheusi mwenye umri wa miaka 35. Wengine pia amewataja kwamba ni mwalimu wa shule ya sekondari Kilabela ambaye ni msimamizi wa mtihani mkondo namba 2 Musa Mwashihava mwenye umri wa miaka 38, mwalimu wa shule ya sekondari Buzilasoga Bonus Balozi 33 umri wake, na mwalimu wa taaluma wa shule ya msingi Gurumuki Azizi Mohamed mwenye umri wa miaka 35. Walimu hawa wanatuhumiwa kwa kosa la udanganyifu wa mitihani ya darasa la saba kwa kuwachukua wanafunzi wa sekondari na kuwafanyisha mitihani hiyo kwa niaba ya wanafunzi wa darasa la saba, amesema Mtafungwa. Mtafungwa amesema wanafunzi wanaoshikiliwa wote wana miaka 14, wanasoma shule ya sekondari Sima kata ya Igurumuki wilayani humo, wakidaiwa kuingizwa kwenye chumba cha mtihani kwa ajili ya kufanya mitihani hiyo kwa niaba ya wanafunzi wengine. Amesema tukio hilo lilitokea Septemba 13 mwaka huu baada ya kamati ya mitihani wilaya Sengerema kutembelea na kukagua namna mitihani hiyo inavyofanyika na kubaini udanganyifu huo, ambapo mkondo nambari 2 na namba 3 wa shule hiyo ilibainika kuwa na wanafunzi wa sekondari wakifanya mitihani hiyo. Watuhumiwa wote wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo baada ya upelelezi kukamilika. Tunaendelea kuimarisha ulinzi maeneo yote na hatutasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa wahalifu na wadanganyifu wa aina yoyote, amesema kamanda huyo, kamanda wa jeshi la polisi kutokea Mwanza. Katika hatua nyingine, jeshi hilo limeanza uchunguzi wa kampuni ya Alliance Global in Motion ambayo inadaiwa kufungua ofisi katika jengo la Roxy Mall wilayani Ilemela mkoani Mwanza, huku ikituhumiwa kufanya utapeli dhidi ya vijana 150 kwa kuwatoza fedha kwa ahadi ya kuwawezesha kufanya biashara ya tiba lishe kwa njia ya mtandao. Nikinukuu maneno yake anasema, tulianza uchunguzi wa kampuni hiyo Septemba 19 mwaka huu baada ya kupata taarifa hizo kutoka kwa wananchi kwa kuwahoji watu mbalimbali wakiwemo wanachama 46, kati yao mabinti wawili wa kampuni hiyo kutoka mikoa mbalimbali, amesema hivyo kamanda. Amesema jeshi hilo linaendelea kufuatilia uhalali wa kampuni hiyo pamoja na shughuli inazozifanya kwa mujibu wa sheria, na katika uchunguzi huo litashirikiana kwa ukaribu na taasisi nyingine za serikali. Asante sana mtazamaji wa Sangulacholemedia. Hizi ni taarifa kutokea Mwanza. Mimi naitwa William Marushwa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.